Mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara mpya ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020, na ametupa majukumu ya kuunda wizara mpya. Na mimi kama waziri katika wizara hii nimekuwa nakutana na wadau pamoja na taasisi mbalimbali ili kuweza kuelewa muundo, utendaji kazi wa hizo taasisi. Nimetembelea taasisi zote 6 ambazo ziko chini ya wizara hii ili kwa lengo la kuweza kufahamiana na kuelewa majukumu yao. Lakini tulisema kwamba tuwaite tena leo watendaji wote wakuu wa taasisi pamoja na wenyeviti wa bodi, ikiwa ni pamoja na management ya wizara chini ya katibu mkuu na naibu katibu mkuu, ili sasa tuweke mwelekeo wa pamoja. Kwa nini tunataka sasa katika mwaka huu mpya 2021 matokeo gani ambayo tunataka kuyaona. Tumepewa majukumu makubwa sana ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaingia katika uchumi wa dijitali. Tumepewa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba katika mapinduzi manne ya viwanda Tanzania nayo na sisi tunakuwa sehemu yake. Tumepewa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba katika uchumi, katika masuala ya biashara mtandao e-commerce, na sisi Tanzania tunakuwa ni sehemu yake. Wanatumia mifumo ya TEHAMA katika makusanyo na ufuatiliaji wa fedha, sisi tunahusika. Pale panapohusika uendeshaji wa serikali kwa kutumia mifumo ya kompyuta, makusanyo na makadirio ya kodi na malipo ya kodi, Wizara ya Ardhi tunahusika. Matumizi ya TEHAMA katika kutoa elimu tunahusika. Matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma za afya tunahusika. Matumizi ya TEHAMA katika kilimo tunahusika. Na nilikuwa natoa mfano, tunataka tufike tukifanye kilimo chetu kiwe kilimo cha kimtandao. Tunafanyaje? Tunataka tuongeze mawasiliano yafike vijijini, wakulima wetu wawe na simu janja, aweze kupata ushauri wa wataalamu wa kilimo kuhusiana na mbegu akiwa kule kule shambani, apate ushauri wa wadudu waharibifu wanaoshambulia mazao yake akiwa kwa pale shambani, apige picha, arushe picha, ziende wataalamu wazione, wamshauri dawa gani ambazo anapaswa kuzitumia katika kutibu wadudu waharibifu. Tunataka tuone TEHAMA inatumika badala ya hii vurugu ambayo tunaiona ya masoko ya bidhaa zetu. Mtu akimaliza kulima akavuna mazao yake aweze kuuza mazao yake kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ukitaka kuangalia, sisi kama wizara hii tutagusa kila mahali, kutoa elimu kwa wananchi kule ambapo tuna walimu wachache, tunaweza tukatumia TEHAMA tukafikisha elimu ile. Mwalimu mmoja wa sayansi anaweza akafundisha Tanzania nzima. Daktari mmoja bingwa anaweza akatoa ushauri kwa wananchi walio wengi Tanzania nzima. Kwa hiyo na tunakwenda mawanda yetu sisi ni mapana sana. Makusanyo yote ambayo tunajisifia ni mifumo yetu ambayo tunatumia. Ndio maana nasema sisi itakuwa ni wizara nyeti na wizara ya kimkakati ya kuhakikisha kwamba haya yote yanafanyika. Na mimi wanahabari mtaona, na nyinyi huko kwenye jamii watu wanajua sasa hivi biashara imehama. Biashara ya kuta nne sasa hivi nayo inazidi kupungua. Ukiangalia sasa hivi katika dunia pamoja na hili janga la corona, makampuni yaliyofanya vizuri yakapata faida kubwa yalikuwa ni makampuni ya mitandao. Na sisi Tanzania tunapiga hatua. Kuna vijana wabunifu sasa hivi hawakodishi frame, anaagiza bidhaa zake nje ya nchi, anafikisha bidhaa zake nyumbani, anapiga picha, anaposti kwenye mtandao, anauza kupitia mtandao. Ukikubaliana bei naye, anamtuma bodaboda, anakuletea bidhaa yako nyumbani, unamkabidhi hela kwa Tigo Pesa au sijui mifumo yetu ya pesa. Unaona pale kwamba huyo mfanyabiashara hahitaji frame, hahitaji leseni ya kuendesha na wala hata kuja kugombana na TRA kokote. Kwa hiyo hiyo yote ndio naongea masuala ya biashara mtandao. Kwa hiyo tumeanza kama nchi, tunatakiwa kutengeneza mazingira wezeshi, lakini na sisi kama serikali tuangalie jinsi gani kama serikali tunaweza tukapata kodi kutokana na biashara hizo. Sisi katika wizara mpya hatusubiri kutumwa kazi. Tumesoma ilani ya uchaguzi imesema vizuri kwamba tuongeze wigo wa mawasiliano, tuongeze matumizi ya internet. Hatutaweza kufanikiwa kama wananchi watashindwa kumudu kununua simu janja na vitu na kompyuta mpakato. Na hili sisi kama tumeliona, na ndani ya wizara tumeshaanza mchakato wa kuweka mazingira wezeshi ya kuanzisha viwanda vyetu ndani ya nchi ambavyo vitaanza kutengeneza simu janja, na huo utaratibu umeshaanza, na tunatarajia kujenga kiwanda kimoja kule Mwanza ambacho kitakuwa kinafanya Wa nani zinazalisha hizi simu janja. Na nitoe rai kwa Watanzania ambao watakuwa wanatusikiliza kwamba mfanyabiashara yoyote au mwekezaji yoyote ambaye ana nia ya kuwekeza kwenye TEHAMA aje katika wizara yetu, na sisi tutampa ushirikiano wa 100% kuhakikisha kwamba tunatengeneza bidhaa za TEHAMA ambazo zinaweza zikatumika ndani ya nchi ili wananchi wengi waweze kupata simu janja kwa gharama nafuu. Lakini tunawaalika wabunifu. Tumeona kwamba, na nimetoka kuliongelea hapa, mitandao hii mikubwa ya kidunia nayo inahatarisha usalama wa dunia. Tuna mitandao mikubwa. Umeona kwamba imeweza kumwathiri rais wa nchi moja kubwa sana. Sasa inaweza ikaja hata athiri nchi nyingine. Kwa hiyo ni lazima sasa na sisi kama nchi tuanze kuwa tufikirie tuwe na mitandao ya kwetu ambayo itakuwa ya Kitanzania, ina malengo yale yale na sisi ambayo tutaipeleka nje ya dunia, lakini itakayohakikisha kwamba tunakuwa salama kama nchi. Kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuona kwamba badala mwananchi kufunga safari kwenda ofisi ya serikali kwenda kuulizia anapaswa kulipa kodi kiasi gani, hiyo taarifa iweze kumfikia mwananchi kupitia katika simu yake ya kiganjani, naye aweze kulipa hiyo kodi ya serikali kupitia katika mfumo hii ya kimtandao. Mwanafunzi anataka kuangalia matokeo yake, hahitaji kwenda shule aliyokuwa amesoma. Anaweza kuingia katika mitandao aweze kupata hiyo taarifa. Mkulima vile vile aweze kupata taarifa kuhusiana na masuala ya mbegu, aweze kupata taarifa kuhusiana na mbolea, aweze kupata taarifa kuhusiana na hali ya hewa, aweze kupata taarifa kuhusiana na masoko. Hiyo ndio ambayo tunataka tujikite kuhakikisha kwamba asilimia zaidi ya 70 ya huduma ambazo tunazitoa kama serikali tunakuwa na matumizi ya TEHAMA ili kumpunguzia mwananchi bugdha ya kwenda kuzifata zile katika taasisi za serikali. Na mimi kama waziri sitaona fahari kuona kwamba misururu ya wananchi katika ofisi za serikali kupata huduma. Tunataka sasa, kwa sababu sisi wizara yetu mtambuka, tutakaa na zile wizara husika kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia TEHAMA kupunguza urasimu wa wananchi kuweza kupata huduma, lakini mitandao ya TEHAMA itatusaidia sisi kuongeza uwajibikaji na ufuatiliaji wa watendaji wetu ndani ya serikali. Kwa hiyo tumeona kwamba haya matumizi ya TEHAMA yanaweza kasaidia sana kuboresha utoaji huduma ndani ya serikali. Mapendekezo ambayo yataondoa malalamiko ya masuala ya wizi wa mabando, wizi wa pesa, malalamiko ya wananchi katika masuala ya mitandao. Kama ilivyokuwa katika huduma umeme hatupati malalamiko, nataka na hili katika masuala ya mitandao nao tupate suluhu ya kudumu, na tukimaliza hapo tutakwenda katika hivi vifurushi vingine vya TV na nini na nini, nayo tuanze kuvishughulikia. Lakini nasema tuanze na hili la bando, lakini nimewambia vile vile kuhakikisha kwamba wataalamu wetu na taasisi zetu ambazo zina mkono mmoja kwa moja na wananchi kuhakikisha kwamba nao wanatatua matatizo ya huduma kwa wateja. Kampuni zisikilize wateja, hususan katika kampuni za simu, weke mifumo mizuri kuhakikisha kwamba malalamiko ya wateja yanasikilizwa na TCRA CC ambacho ni chombo cha walaji, nacho tumeambiwa wakiimarishe kuhakikisha kwamba malalamiko yanashughulikiwa kwa wakati, na wao wananipa taarifa ya kila mwezi ya kila ambacho wanachokifanya.
Majina yangu naitwa Justina Mashiba, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya serikali inayoitwa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, kwa kifupi inaitwa UCSAF, ambao tuna jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na baadhi ya maeneo ya mijini ambayo yana changamoto za mawasiliano. Leo tumekuwa na kikao kizuri sana na Mheshimiwa Waziri. Kilikuwa ni kikao baina ya watendaji wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na lengo lilikuwa ni kujua dira yake, mwelekeo wake. Mheshimiwa Waziri anataka sisi kama taasisi tuende wapi. Mimi nikiwa nasimamia upelekaji wa mawasiliano vijijini, nimepewa pia changamoto ya kuona ni namna gani tunawafikia Watanzania wote bila kujali maeneo yalipo. Ilani ya chama, kwa sababu kama alivyotueleza Mheshimiwa Waziri, tunavyotekeleza majukumu yetu ni vizuri tuende na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hiyo inasema ni kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinapatikana katika maeneo yote. Sasa tunajua changamoto nyingi za mawasiliano ziko vijijini, na sisi kama taasisi tumeshajipanga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshapeleka huduma za mawasiliano katika vijiji 3119. Vijiji vingine ambavyo bado vinahitaji huduma hizo zaidi ya vijiji pia 3900 na vyenyewe tumeshaviweka katika mpango kazi wetu. Tunaona sasa maeneo yaliyobaki ni maeneo ambayo ni yana wakazi wachache katika hayo maeneo, lakini vile vile wanahitaji huduma za mawasiliano. Miundombinu ya mawasiliano ni gharama, lakini sasa hivi tuko katika kuona ni namna gani tunaweza tukatafuta teknolojia rahisi ya kuweza kuwafikia Watanzania.
Tunataka waweze kupata huduma ya mawasiliano ile ile, lakini tunataka kutafuta pia namna gani tunaweza tukatumia teknolojia rahisi ya kuweza kufikisha huduma za mawasiliano katika maeneo hayo ya vijijini. Tunafuata alichotuelekeza Mheshimiwa waziri wetu, na tarehe 26 ya mwezi huu wa kwanza tutakuwa na mkutano baina ya watoa huduma wote wa mawasiliano, na kikao hicho mwenyekiti atakuwa ni Mheshimiwa Waziri mwenyewe pamoja na katibu mkuu. Nia ikiwa ni kuona namna gani tuongee tuweze kutembea pamoja, ni namna gani tunaweza tukafikishia Watanzania walioko maeneo ya vijijini, ambao ni maeneo ya vijijini sana. Unakuta kuna sehemu ya watu wanakaa wachache. Badala ya kujenga mnara, tutumie teknolojia gani rahisi ili Watanzania hawa waweze kupata huduma za mawasiliano. Kwa hiyo kama alivyosisitiza Mheshimiwa Waziri, tunatakiwa tuwe wabunifu namna gani tutumie gharama ndogo, lakini tuweze kuhakikisha kwamba Watanzania walioko katika maeneo hayo wanaweza kupata huduma za mawasiliano.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.